Kila mtu anasema kwamba wewe upo, lakini mbona kwangu mimi hujawahi kujitokeza? Jitokeze basi na kwangu, na mimi nataka nikuone kwa macho yangu, nataka nihakiki kwamba kweli upo, nataka nithibitishe mwenyewe kwa macho yangu. Na hayo maneno unayowaambia watu wengine, uje uniambie na mimi basi. Najua unanisikia, jitokeze basi hata kidogo. Champo.
Afadhali hata umefika, maana mimi nilikuwa natoka naipeleka hii simu yangu. Vipi uko unapotoka, umefanikiwa huo mzigo?
Ya, nimepata. Unajua kabisa kwamba mwanaume shujaa ni yule ambaye anatetea penzi lake. Sitaji na wala sikubali nikiona penzi langu linavunjika alafu kwa ishi ndogo tu kisa simu. Kwa niliweza kuingia lodi, niliweza kufosi, niliweza kuwang'ang'ania watu. Na yote kwa yote ni kwa sababu naonesha mapenzi yangu juu yako. Nakupenda sana Shami. Simu hii hapa.
Yaani moyo mshenzi kabisa, moyo. Moyo.
Ehe, bora nimekuona. Maganga njoo. Fanya haraka Maganga njoo nimekwambia. Maganga nikikukimbiza nikikupata wewe.
We, mkamate na.
Maganga ni
Asante. Mguu ulikuwa kutoka, nilikuwa naenda kwa mama na ishu kubwa ilikuwa ni hii simu. Nimeikosa, nilikuwa naipeleka simu yangu.
Lakini una uhakika kweli kipenzi changu unaenda kwa mama yako au kuna namna gani hapo?
Sasa kwa nini nikudanganye? Kwa sababu gani? Nimekwambia naenda kwa mama. Haya mambo mengine yanatoka wapi sasa? Unataka kunikwaza.
No, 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 basi usifanye hivyo na wala usifikie mbali. Lakini unajua kipenzi changu Shami, kuna wakati mimi sipendi kuongea, lakini acha nizungumze. Yapata wiki sasa sijakutana na wewe, na madaktari wenyewe wanasema kwamba kuna wakati inabidi ufanye hata mara tatu mara nne hii michezo, kwa sababu inaweza ikaathiri akili.
Maganga naomba hela yangu.
Sasa unaniaibisha.
Wewe mshenzi ninakuaibisha hapo, unajua mimi hela yangu nimeitafutaje?
Sasa mimi pana, mimi dada yangu mimi sikuwa na jinsi. Kuna panya alipita akachukua ile hela akaingia tena akadumbukia kwenye shimo. Sikuwa na uwezo wa kumkamata nikamwacha.
Yaani Maganga panya gani achukue 10,700 na chanchi zake juu? Maganga nakupa dakika 2 na naomba hela zangu.
Walikuwa wawili, kuna mmoja alikuwa anazihesabu, mwingine ndo akabeba zile chenji.
Maganga nakupa na kufungua. Naomba hela yangu Maganga, nitakupiga kichwa ujue.
Basi. Wa kijiji hili tukiwa mlioni.
Kwa hiyo yani Maganga nitakuzalilisha hapa, naomba hela yangu 1 2, naomba hela yangu.
Ndugu yangu niachie.
Unahitaji watu wanione mimi mwenda wazimu barabarani kwa sababu sijakutana na wewe kimwili, kisa imefika wiki. Tafadhali, nahitaji nikutane na wewe, nahitaji nikutap tap screen mpenzi wangu. Ndiyo,
Yaani kwa sababu ya haka kasimu kako ka 250,000 ndio maana sasa unataka kunipeleka peleka kuniendesha endesha unavyotaka. Nimekwambia natoka naenda kwa mama na umenikuta kweli mimi natoka. Haya unataka tena nirudi ndani nika tap tap screen. Yaani wewe kwanza hata ushukuru Mungu. Mimi nimekwambia naondoka. Kama unataka kuendelea kukaa, kaa hapa.
Lakini mimi sioni kama hakuna makosa ambayo nimekufanyia. Sioni Shamimu.
Yaani wewe Maganga kirahisi unachukulia kirahisi mimi Maganga. Nyanyuka, nyanyuka, mpumbavu wewe.
Unaniua.
Nyanyuka tena kanipe hela yangu. Nimekwambia simama kanipe hela yangu mshenzi wewe.
Nivute.
Nyanyuka.
Basi mimi ngoja nikwambie ukweli, maana hapa nimesharoa tepete tepete tepete. Bwana ile hela anayo mamamuza. Na mamamuza huyo aliniambia, Maganga, hii hela uliyokuja nayo yote iache hapa. Nikukate hela yote utakuwa unakuja unakunywa tu, sikudai. Nikamwachia.
Pesa yangu mimi ukampe mama Ubanda, si ndio?
Sasa alinilazimisha.
Haya, naomba twende chapu kwa haraka, nataka hela yangu. Faster Maganga, twende. Fanya haraka.
Kosa langu liko wapi lakini? Embu nionee huruma basi. Nionee huruma. Isifikie kwamba kuna wakati kama nataka kununua penzi. No, no, wewe ni mpenzi wangu.
Ndio nimeshakwambia hivyo.
Lakini Shami,
Hivyo unavyonifanyia, naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako.
Shami.
Nimemuona
Anyway, nitafanya nini? Kuna mkate mgumu bila chai, labda mkate kumimina kwa mbali sana. Sawa, nitavumilia tu. Mjinga mimi. Pata wewe bure.
oh yeah.
Cheche kule.
Cheche kofisa.
Kufisa langa.
Kaka Shilanga.
Mkuu, nimekuja kukusikiliza mkuu.
Kazi nilokupa mbona umeshindwa kuifanya?
Samahani mkuu, nilikuwa naomba mniongeze siku ili niitimize kazi yangu kiuwaredi.
Nataka kafara kubwa haraka.
Sawa mkuu.
Samahani sana kipenzi changu. Nimekuweka sana.
Ah, hapana, wala usijali.
Sawa. Kipenzi, kuna jambo uliniambia la kuhusu simu. Nimejitahidi, nimefanikisha mpaka nimeipata.
Wow. Ah, asante. Asante sana.
Si unajua nafanya yote kwa sababu nakupenda. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Ni mwanaume wangu, mwanaume wa maisha yangu. Yaani nakupenda sana Hansi. Namuomba Mwenyezi Mungu mchana usiku atulinde penzi letu.
Amin.
Sawa, simu yenyewe hapa.
Kaka, niache usifanye. Kaka, usifanye hivyo. Kaka, niache usifanye hivyo.
Asante sana. Asante mpenzi wangu. Yaani sijui nizungumze nini, nahisi kama kuumwa umwa kuusani, kuumwa umwa kuchanganyikiwa fulani hivi. Asante mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Unisikie, nitakuua mzee.
Usimuue mdogo wako.
Wewe MC, ishi hapo. Imeanza lini? Leo ikawa mara pili. Unamjua ni nani? Huyu ni mwanaume wangu. Huyu ni mwanaume wa maisha yangu. Hizi ni pumzi zangu. MC, naomba utoe mikono yako kwenye kifua chake. MC toa. Yaani sikutaki, sikupendi na ulichokifanya leo sintaweza kukuvumilia hata siku moja. Kuanzia leo wewe sio mwanaume wangu tena na sikutaki. Naomba ukae mbali na mimi. Ondoka. Ondoka MC.
Shami, nashukuru kwa hiki ambacho unachonifanyia.
Uhai wangu kwa sababu ya hii simu ambayo unampatia ng'ombe tu huyo bila kujua kwamba ng'ombe yake fimbo. Kosa langu ni nini? Nimekukosea wapi? Niko lazima nikabe niibe kwa sababu yako Shami. Uweze kuvaa, upendeze Shami, uweze kula unachohitaji. Unanifanyia hivyo kwa sababu ya rangi. Rangi mtoto wa TX Moshi. Sawa, sawa. Kwa sababu mimi sura ya baba, sura ya ng'ombe, tabasamu la jiwe, si ndio? Nashukuru.
Wifi, wifi, wifi. Wifi, wifi.
Mabadiliko yalikuja pale ulipona kwamba nimekosa cha kukupatia sina. Macho na papasa kama kipofu nashindwa kuona. Yapo mengi niliyotaka kutimiza ikashindikana.
Shami, nashukuru.
Nenda, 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 nenda. Na unikome, ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Mbwa mkubwa wewe.
Natangaza hadharani nimekinai, nimekinai umaskini wangu, na hapa sitodhalilika nikauza utu wangu.
Sihitaji kuzungumza na wewe na wala sihitaji unisogelee.
Japo mimi masikini,